Huduma ya vyombo vya habari ya Wizara ya Usafiri ya Urusi imeripoti Jumatano hii kuwa mkataba wa usafiri wa anga umesainiwa na Tanzania. Naibu Waziri wa Usafiri wa Urusi Vladimir Poteshkin na balozi wa Tanzania nchini Urusi Frederick Ibrahim Kibuta walihitimisha makubaliano hayo ambayo yatasaidia kuwezesha safari za moja kwa moja kati ya nchi hizo. Pande hizo zilikubaliana juu ya matumizi ya pamoja ya sheria za kitaifa zinazohusu wasafirishaji, ushirikiano katika usalama wa ndege na usalama wa anga kulingana na viwango vya shirika la kimataifa la usafiri wa anga ICAO, huduma ya vyombo vya habari ilisema katika taarifa hiyo. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, hati hiyo pia inaelezea kanuni za uendeshaji wa njia za mkataba, masharti ya ada za viwanja vya ndege, ushuru wa forodha kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa na kanuni za nauli kwa wasafirishaji walioteuliwa, shirika la habari la RT limeripoti. Mapema mwezi huu, Wizara ya Usafiri ya Urusi ilitangaza kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka, safari za moja kwa moja kwa nchi nne, Tanzania, Kuwait, Indonesia na Saudi Arabia zitazinduliwa. Katika taarifa ya Februari iliyotolewa na Sputnik, Kibuta alibainisha kuwa hadi hivi karibuni Warusi walikuwa wakisafiri kwa wingi kwenda Tanzania. Alisisitiza haja ya safari za moja kwa moja kati ya nchi hizo mbili. Majira ya joto yaliyopita, katika mkutano wa pili wa Urusi na Afrika, Umoja wa sekta ya usafiri wa Urusi ulitoa wito wa kufutwa kwa visa na kuanzishwa kwa safari za moja kwa moja na nchi kadhaa za Afrika, ukisema kuwa Afrika ni mahali maarufu miongoni mwa Warusi na kupanua mtandao wa safari za ndege kutawezesha uendeshaji wa utalii kuboresha wigo wa ofa zao za utalii nje ya nchi. Mnamo Februari, idara ya Afrika Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilibainisha kuwa Aeroflot, shirika la ndege la taifa la Urusi, lilikuwa limerudisha safari za ndege kwenda Shelisheli mwaka 2022 na kwenda Mauritius mwaka uliofuata. Idara hiyo ilitambua nchi hizi pamoja na Kenya, Tanzania na Afrika Kusini kama maeneo maarufu zaidi kwa watalii wa Urusi katika nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.